Ndugu zangu wa Tanzania, kwanza kabisa kuna jambo ambalo linaendelea la ndugu Humphrey Polepole, na moja maswali mengi ambayo watu wengi wanajiuliza kuhusiana na Polepole kwamba ni kwa nini kwa kipindi hiki amejivua kwenye nafasi yake, lakini kwa nini anaongelea watu na kwa nini anaikosoa serikali ikiwa naye ni mmoja miongoni mwa watu muhimu kabisa walikuwa katika Chama cha Mapinduzi, alikuwa kiongozi mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kiongozi wa serikali. Sasa swali kubwa ambalo wengi wanajiuliza kwamba ni kwa nini Polepole kwa sasa hivi amekuwa amejikita kuikosoa serikali na kusema watu. Sasa mimi nitaanzia mbali kidogo kwa sababu hivi vitu viko ndani kidogo. Polepole na kundi lake, kwanza tunaweza tufahamu kwamba Polepole ana kundi lake kubwa tu na wakati mwingine ndio linalomtuma kufanya hivyo anavyofanya. Sasa nitaanzia mbali kidogo. Wakati marehemu Magufuli alivyofariki, Polepole na kundi lake hawakutaka Rais Samia kwa mujibu wa katiba achukue nchi. Na hili jambo naliongea katika userious mkubwa na natamani sana kila mtu anielewe, na yeyote ambaye atakuwa elewi akafuatilie vizuri haya ambayo anayasema. Polepole na wenzake walidhamiria kabisa kwamba Rais Samia asiwe rais na walimwandaa rais wao mfukoni. Hii historia naianzia mbali kidogo ili mje baadaye muone uhalisia wa hichi kitu ambacho nakisema. Kwa hiyo ndugu Polepole na kundi lake baada ya mpango ule kufeli, kwa sababu ikumbuke kwamba katika mtu ambaye alisimama imara kuhakikisha kwamba katiba inasimamiwa vizuri na inafanya kazi, mkuu wa majeshi akisaidiana na amri jeshi mkuu mstaafu na rais mstaafu wa awamu ya 4 Mrisho Jakaya Kikwete, walishirikiana vizuri na walishauriana vizuri sana kuweka mambo sawa. Hatimaye katiba ikachukua nafasi yake, Rais Samia akaapishwa kwa rais. Na mliona kipindi fulani pia Rais Samia alikuwa analalamika, alikuwa anaongelea sana kuhusiana na hujuma mbalimbali ambazo baadhi ya watu walikuwa wanafanya. Na itakumbukwa pia kuna kiongozi fulani aliwahi kusema kwamba nchi itapigwa mnada na nini. Ile yote ni kundi la Polepole na wenzake kuhakikisha kwamba hawakutaka Rais Samia awe rais, kwa hiyo wakaamua kutengeneza mazengwe. Sasa Polepole kwa nini sasa hivi anakuja anaongea mambo haya ambayo anaongea? Sikilizeni kwa makini. Polepole amebuka na hizi hoja kwa sababu tangu mpango wao ule ufeli wa kutaka kupindisha katiba, yeye na kakundi lake, baada ya Rais Magufuli kufariki, hawakuwa na njia nyingine mbadala zaidi ya kutengeneza fitina na chuki kwa Mheshimiwa Rais. Na moja ya chuki ambayo Polepole amekuwa akiitengeneza tangu zamani, kwanza kuchonganisha serikali na wananchi, kitu kibaya kabisa, hasa kiongozi wa juu kama Rais Samia. Nakumbuka kipindi kile cha Machinga, maneno alikuwa anaongea, akaja akaanzisha kitu kinaitwa shule ya uongozi, na kuna mambo mengine mengi alikuwa anayafanya kinyume na utaratibu wa chama, kinyume na utaratibu wa mambo ambayo alikuwa anaendelea. Sasa baada ya mpango wao kufeli, hicho kikundi cha Polepole kwa makusudi kabisa wakaamua kutengeneza vita au chuki ya kisiasa dhidi ya Samia. Hichi kitu ni kibaya na tunapaswa kukikemea kwa kauli kubwa zaidi, kwa sababu ndugu zangu, mkumbuke kwamba aka kikundi ka Polepole akakuanzishwa kwa bahati mbaya, na walivyoona kwamba katiba imechukua nafasi yake, walijitahidi sana kuandaa mpango mwingine wa pili wa kuweza kumdhoofisha au kudhoofisha serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia. Na moja ya vitu ambavyo mnakumbuka, kuna propaganda ziliendelea kipindi fulani kwamba miradi aliyoachiwa Rais Samia haitoendelea, alikuwa anaongea na wao na najua ndo alikuwa anaratibu. Lakini kama haitoshi, moja ya kitu kibaya kabisa ambacho walikifanya, walidiriki kufika mbali zaidi hata kumtumia Mange Kimambi. Unajua Polepole na kundi lake wamemtumia sana Mange Kimambi kumpa pesa kuichafua serikali. Hivi vitu ni vitu vya kweli kabisa, na Polepole anaongea leo sio kwamba anaongea na mapenzi. Anayoongea leo sio anaongea kwamba anaipenda sana Tanzania kama anavyosema, ni muongo, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kati ya mtu ambaye amehusika kwa asilimia kubwa kuifikisha siasa ya nchi hii ilipo, hususan vyama vya upinzani, Polepole ni adui mmoja mkubwa na alifanya kazi kubwa sana kudhoofisha upinzani, wote wanafahamu. Sasa leo hii anakuja anazungumza na yazungumza, anamuharasi Mheshimiwa Rais, anafanya vurugu, anaongea vitu vya uongo. Mfano anaongelea kuhusiana na kifo cha Magufuli, kitu kibaya kabisa. Unajua hichi kitu cha kuongelea kifo cha Magufuli, kwanza kabisa Watanzania mnisikilize na mnielewe, Polepole anafanya uchonganishi mkubwa sana, na anavyoelezea huu mtandao ambao yeye anausema mtandao anajumlisha Kikwete, Rostam kama anavyosema makamu mwenyekiti wa Sila, anamzungumzia mgombea mwenza Nchimbi. Lakini tujikumbusheni Watanzania, wakati Lowassa amekatwa jina 2015 kwenye kugombea urais 2015 kwenye Chama cha Mapinduzi. Hivi unajua kwamba kipindi hicho kwanza Nchimbi mwenyewe alipingana na maamuzi ya Kikwete kumkata jina Lowassa. Sasa tunajiuliza kwamba huu mtandao ambao yeye anauongelea Polepole ni mtandao upi? Kwa sababu mimi tunavyojua na ukweli ulivyo ni kwamba kweli kulikuwa kuna kundi la mtandao ambao walikuwa wanakubaliana katika mambo fulani, kitu cha kawaida kabisa. Lakini ile kundi la mtandao lilivunjika baada ya Lowassa kuhama chama kwenda Chadema, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamkubali Lowassa na kuna watu walikuwa wanamkubali Kikwete. Wote baada na Kikwete na Lowassa walikuwa ni marafiki na walikuwa hapo katika sehemu moja wanakubaliana. Kwa baada ya watu wawili kutofautiana kisiasa, ikumbuke kabisa na ukweli kabisa kwamba pia wafuasi ambao walikuwa wanawaunga mkono, kila mtu alichukua kipande chake na kila mtu alipita njia yake. Kwa kimsingi lile kundi lilivunjika, lakini uchonganishi ambao unaendelea kuzungumzia kifo cha Magufuli, ikumbukwe na ukweli kabisa Mheshimiwa Magufuli alikuwa, ukweli ulivyo, na hata mwenyewe kashakusema wakati wa uzinduzi wa kitabu cha Mkapa, Magufuli alikuwa ana maradhi ya moyo ambayo ndio alimpelekea kifo chake, na alivyoyapata yale maradhi, kuna siku alisha kusimulia nini kilimkuta paka ikatokea hivyo. Sasa mimi sitaki kwenda sana huko, lakini wale ambao mnakumbuka au ambao mmesoma kitabu cha Mheshimiwa marehemu Mkapa, mtaenda kufuatilia kumtaona kisa kilikuwaje mpaka Magufuli akapoa sumu enzi hizo, wakati wa Mkapa enzi hizo, mtaona vizuri na mtaona chanzo na sababu huko. Sina haja huko ya kuendelea. Kwa hiyo huyu Polepole anavyozungumzia kifo cha Magufuli afu anahusisha watu fulani, haya ni makosa makubwa na si vizuri, kwa sababu kwanza nataka niwakumbushe ndugu zangu wa Tanzania, hakuna kiongozi ambaye alikuwa anapendwa na Kikwete kama Magufuli. Ukweli kabisa, Magufuli amehudumu ndani ya miaka 10, miaka 10 kwenye baraza la mawaziri la Kikwete, na alikuwa waziri pendwa kuliko mawaziri wote. Na mkitaka mjue Magufuli alikuwa waziri pendwa, Magufuli alikuwa paka anadeka kwenye awamu ile, kwa sababu kama wale wanakumbuka vizuri hii issue ya bomoa bomoa ya Kimara, unajua Magufuli alitaka kubomoa mpaka lile jengo la TANESCO na alitaka kubomoa tu nyumba, lakini Kikwete alimzuia. Na Kikwete alivyomzuia Magufuli, wakati huo Magufuli alikuwa waziri, Magufuli alitaka kujiuzuru kwa sababu ya kuzuiliwa kubomoa nyumba na lile jengo, lakini Kikwete alimbembeleza ili aendelee, alimbembeleza aendelee na kazi, lakini Magufuli kimsingi alitaka kustaafu. Lakini ukiacha hivyo Magufuli huyu huyu ambaye tunamzungumzia katika wagombea kadhaa zaidi ya 40 ndani ya Chama cha Mapinduzi, Kikwete alihusika kwa namna kubwa Magufuli kupika mpaka tano bora. Ukweli kabisa. Yaani kama tukianza kusema kwamba kama anavyosema yeye na anavyodanganya umma kwamba Kikwete aliingiza wanamtandao katika tano bora au katika mchakato wa uchaguzi wa mgombea uchaguzi 2015, tunajikumbusha ni kwamba kama Kikwete alikopo, kama Magufuli alikuwa sio mtu wa Kikwete, alifikaje tano bora? Kwa sababu tano bora hata Lowassa ambaye alikuwa rafiki yake mkubwa Kikwete hakufika, lakini Magufuli alifika. Kwa hiyo inamaanisha kwamba uhusiano wa Magufuli na Kikwete ulikuwa ni mkubwa, ni watu walikuwa wanakubaliana, walikuwa wanapendana, lakini kuna watu wachonganishi kama Polepole amefanya kazi kubwa sana kuchonganisha, kuleta ufitini na nini. Unajua kwenye siasa hivyo vitu vipo sana, yani vipo sana katika maisha ya siasa, kujipendekeza, uchonganishi, pengine katika ushauri na ujinga wa kina Polepole na wenzake walishauri sana kuhusiana na Magufuli kutengeneza tatizo na Kikwete au kuwadaa Tanzania kwamba Magufuli na Kikwete wana tatizo, kitu ambacho katika uhalisia tunaona kwamba hakuna kitu kama hicho, kwa sababu haiwezekani kawa eti wale watu kawa wakubaliani au walikuwa mpendi Huwezi kusema kwamba Kikwete alikuwa mpendi Magufuli ama kwamba alikuwa anamhujumu Magufuli, wakati katika miaka 10 ya baraza la mawaziri Magufuli alikuwa ni mmoja miongoni wa mtu ambaye alikuwa anaaminika zaidi kwenye baraza la Kikwete. Lakini pia hata kufika tatu bora mpaka tano bora ilikuwa ni juhudi kubwa za mzee Kikwete. Lakini hayo yote Polepole anayozungumza kwa sababu siri ambayo imejificha ndani yake ni hivi: wakati ambapo Polepole na wenzake wanaandaa mpango wa kutaka kwamba Rais Samia asichukue nchi baada ya kifo cha Magufuli, Kikwete alijitokeza hadharani. Kikwete alisaidia sana kuhamisha zile juhudi za wahuni wakina Polepole, na ndio maana sasa hivi mbaya wao wakina Polepole na wenzake amekuwa ni Kikwete, kwa sababu wanajua alihusika na alisimama vizuri kuhakikisha kwamba katiba inasimamiwa na hatimaye Samia anachukua nchi na mambo yanaenda. Kwa hiyo sasa hizi ni chuki ambazo zimekuwa zina mwendelezo. Lakini kikubwa na cha mwisho, labda ndugu zangu na Tanzania, niwaambieni kwamba hawa watu wakina Polepole kama walikuwa wanatumia paka njia za kumlipa Mange Kimambi ili amtukane Rais Samia, atukane mambo ambayo yanaendelea ya kinchi, serikali. Nataka niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu wa Tanzania. Tunaona baadhi ya nchi ambazo zinaingia katika migogoro, zinaingia katika vita ya wenyewe kwa wenyewe, zinaingia katika matatizo. Mwanzo wa mambo hayo yalianza kama hivi kwetu sasa hivi tunavyoona. Hawa watu ambao wanatumika kutoka nje, kwa mfano kama Mange Kimambi anapotumika hivi kuvuruga nchi hii, kwamba kutaka kama kuitisha maandamano kwa vijana, kutengeneza chuki baina ya vijana wa Tanzania na rais wao, kuzungumzia ufisadi kama wanavyozungumzia, ambapo vingine vitu vya uongo. Hii ni agenda na ni mpango mkakati. Hichi kitu nakiongea kwa hali ya msisitizo wa hali ya juu, na ninaomba sana vyombo vya ulinzi na usalama viendelee kuwa makini katika jambo hili. Tunaanza kuona kuna tabia mbaya ambayo sasa hivi Tanzania inaingia, kutaka kuchonganisha jeshi la polisi pamoja na wananchi wake, jeshi la wananchi pamoja na wananchi wake, kwa sababu tunamsikia Mange Kimambi sasa hivi mkakati ambao anaufanya mimi hafanyi kwa bahati mbaya, na sio kwamba anafanya labda pengine ajui anachokifanya. Watu wamemtuma, ni mikakati mibaya zaidi anaingiza kwenye jeshi. Anachofanya Mange Kimambi ni kutaka kuchonganisha jeshi liichukie serikali. Kimsingi viongozi wa kiserikali haswa wa juu wafanye mapinduzi au uasi, kitu ambacho ni kibaya zaidi ambacho nakiona tabia hii ni mbaya sana. Kwa hiyo nipende nitumie fursa hii kwanza kutaka kushauri kwa baadhi ya maafisa wa jeshi wote, huu uchonganishi ambao unafanyika haufanyiki kwa nia njema. Tunapozungumzia kwamba sijui idara ya usalama taifa, mkurugenzi wa usalama taifa anapozungumziwa na Mange Kimambi kwamba anapewa rushwa, anatumia fedha, kuna nini, hivyo vyote ni vya uchonganishi, na nia ya vitu hivi ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Wako serious sana katika hili. Ni mpango mkakati mkali ambao haujaanza kufanyika hapa. Yaani vitu hapa vinavyofanyika ni marudio, lakini ukiona nchi yote imeingia kwenye vita yenyewe kwa wenyewe na nchi zote ambazo zinapigana leo, vyanzo halisi vinaanza kama hivi, na mikakati halisi ambayo huwa inafanyika kwenye nchi nyingine mpaka kufikia wanapofikia huwa wanaanza kama hivi. Hata tunaona kwenye nchi ambayo imetoka kupigana juzi karibuni, mambo kama yanaanza kwenye mitandao. Wanaingia kwenye mitandao, wanaanza kuchonganisha, wanaanza kupandikiza chuki kwa wananchi, kupandikiza chuki kwa jeshi, kupandikiza chuki kwenye idara ya usalama, kupandikiza chuki kwa wananchi. Mwisho wa siku mambo yakiibuka yanakuwa vita. Kwa hiyo ni waase vijana wenzangu na ndugu zangu, tujiepushe na mambo ya uchonganishi kama haya. Jeshi letu, maafisa wa jeshi wote wajiepushe na vitendo vya uchonganishi kama hivi. Maafisa wote wa usalama wa taifa wajiepushe na vitendo vya uchonganishi kama hivi, na wananchi na nyinyi tujiepushe na vitendo vya uchonganishi kama hivi, havitatusaidia na havina maana yoyote. Tuwe katika msingi kama tunakosoa tukosoe kwa hoja, tukosoe katika msingi wa kuweka Tanzania kuwa kitu kimoja, tusimame katika mstari, tupendane na tuendeleze na amani yetu ya kuwa katika msingi wa kukubaliana, kushauri, na kama tunaona kuna kitu kina tofauti, basi tunajua kwamba tunaweza tukashauri, tunaweza tukatoa msimamo wetu na mambo yetu mengine ambayo yanaweza kusaidia nchi yetu, lakini tujiepushe na vitendo vyovyote vile ambavyo vina uashiria wa uchonganishi, vina uashiria wa kupelekea nchi yetu kuingia katika machafuko. Kwa hiyo natumia nafasi hii ndugu zangu wa Tanzania kuwashaurini na kuambia kwamba tujitenganishe na vitendo hivi, na hata inavyotangazwa maandamano ya Mange Kimambi ya tarehe 29 tujiepushe kabisa. Vitendo hivyo havina maana hata kidogo, havina nia njema. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Tanzania, nawashukuruni sana, asanteni sana, nawatakieni siku njema.